Tumefika katika kata hizi nne ambazo zinafanya uchaguzi mdogo tarehe 2 Disemba kufuatilia maandalizi, ambapo sehemu ya maandalizi ni mafunzo ambayo ni sehemu ya msingi kabisa kwa wale ambao watakuja kusimamia na kuendesha uchaguzi siku ya uchaguzi. Kimsingi mafunzo yanafanyika, yamefanyika toka juzi, mengine jana na wanaendelea leo. Na kwa kadri nilivyoona, naona yanaendelea vizuri, na nilivyoona namna wanavyokuwa wanashiriki kwenye mjadala, ushiriki wao umenidhihirisha kwamba wanafuatilia vizuri na wanaelewa yale ambayo wanafunzwa. Kwa hivyo ni matumaini yangu kwamba uchaguzi utaenda vizuri tu, na pengine nichukue fursa hii kuwahakikishia wapiga kura katika kata hizi nne kwamba maandalizi ni mazuri na wajitokeze kuja kushiriki uchaguzi.
Nimehudhuria mafunzo ya siku 2 ya watendaji wa vituo kwa kata zote nne zenye uchaguzi katika halmashauri ya Kilwa, na tumeona kwamba mafunzo yanaenda vizuri. Wawezeshaji au wanaotoa mafunzo wanatumia muda wao vizuri kuwaelimisha washiriki wote kwenye maeneo muhimu ya utendaji wao wa kazi katika ngazi ya vituo, na washiriki pia wamekuwa wanauliza maswali ya kupata uelewa zaidi, lakini pia wanajibu maswali wanaoulizwa kwa sababu mafunzo yanafanyika kwa namna ambayo ni shirikishi. Kwa hiyo kutokana na mafunzo haya tunaamini ya kwamba uchaguzi utaenda vizuri kwa sababu watendaji wetu wanafundishwa au wamepata mafunzo na wanaendelea kupata mafunzo kwa sababu mafunzo bado yanaendelea, na mafunzo haya yanawapa stadi za kuweza kusimamia uchaguzi ngazi ya kituo kwa uweledi kabisa. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba uchaguzi utaenda vizuri kwa sababu hiyo, na hivyo tunatarajia kwamba katika vituo mambo yote yataenda sawa, wananchi ambao watajitokeza, na tunawasihi wananchi pia wajitokeze wengi kwenda kupiga kura, watahudumiwa vizuri kuanzia na makarani, lakini mpaka watakapofika kwenye vituo ndani, kwa sababu kila mtu anafahamu kazi yake na anafahamu nini anapaswa kufanya. Na kwa hiyo kwa ujumla mambo yote yanaenda vizuri.